Hivyo nyimbo zetu ni hizo, na Mungu wa mama mwanzilishi atubariki sana.
Habari kidogo hapa.
I have some information here for you.
Jarida letu la Miracle Revival Fellowship,
Our Miracle Revival Fellowship magazine.
na kuomba kama hujalipata
I'm asking you, if you haven't got it,
ununue.
you buy it.
Limeandikwa
It's been written,
ufahamu
knowledge.
na vita vyatoka wapi?
And where do wars come from?
Vita vyatoka wapi?
Where do wars come from?
Na hapo kuna mchungaji anashuhudia kuhusu vita.
And our pastor there was testifying about the wars.
Mimi nilikuwa na vita nyumbani mwangu muda mrefu.
I had so many such wars in my home for a long time.
Vilikaa na mimi huo muda mrefu, maana nilikuwa sina uelewi
They stayed with me that long period because I didn't have any understanding.
na ufahamu pia sina.
I didn't have any know-how either.
Tunapokusanyika hivi,
When we meet like this,
na waomba tafuteni uelewi
I'm asking you to search very diligently for the knowledge
na ufahamu pia.
and the know-how as well.
Si kule kuwa pamoja tu, kusikiza neno la Mungu
Not just by being together only. Listening to the Word of God
na halafu unaenda nyumbani mwako.
and then go to your house.
Ni kipi ambacho umekielewa,
What is it that you have understood?
au ni lipi ambalo umelielewa,
What is it that you have understood?
au ni lipi ambalo unalifahamu?
What is it that you have known?
Tafuta yale mawili kuliko kuponyaji.
Now search for those two more than the healing.
Tafuta hayo mawili kuliko mibaraka yako ulionayo.
Search for those two more than the blessings that you need.
Unaweza kuona umekosa uponyaji
You can find you have missed the healing,
au upewe na halafu ukuondokee.
or maybe you are given, and then it is taken away from you.
Ndugu mmoja amekuja asubuhi na dada yake,
One brother came this morning with his wife.
ni mshirika wa miaka mingi sana.
He's a follower for so many years indeed.
Lakini anasema aliposoma ile jarida juzi peke yake,
But he says when he read this magazine just recently,
vita vitoka wapi?
where do wars come from?
Akanambia, nimeishi ile kanisa na nilikuwa sina ufahamu
He told me, I've lived in this church, but I didn't have any knowledge at all.
wala uelewi sina.
Neither did I understand anything.
Niyafanyayo mimi peke yangu dada hajui,
Whatever I do, I do alone. My wife doesn't know.
na dada afanyayo peke yake mimi sijui.
And what my wife does, she does alone. I don't know anything about it.
Na tumejigundua tunafanya kazi za hasara.
I discovered that we're doing jobs which brings us so many losses.
Natumikia Mungu vile ninavyotumikia Mungu dada hajui,
I serve God. The way I serve God, my wife doesn't know.
na dada anavyotumikia Mungu na mimi sijui.
And the way my wife serves God, I don't know either.
Nikiona dada ameenda mahala na amechelewa,
If I see my wife have gone somewhere and she's delayed there,
nasikia kule ndani ninakereka.
I feel inside me very, very disturbed.
Na simwambii dada hajui, huyu anachelewa wapi, huwa anakaa wapi, huwa anafanya nini.
And I don't tell her. My wife doesn't know. The way is she late? Now, where does she stay? What does she do there?
Na tunakuja kanisani,
And we come to church,
nyumba yao imepata shida,
their home had lots of problems.
wamejaribu kufanya biashara, hakuna kinachostawi au kuendelea.
They tried to run a business, but nothing ever was established or never ever went on.
Je, hii ni siri?
Now, isn't this a secret?
Hii ni siri.
This is a secret.
Akasoma hili jarida kwamba
She read this magazine that
akisikiza nikishuhudia hapo,
He listened while I was testifying there.
Maisha niliyoishi mimi na mwenzangu,
The life I had with my companion at home.
mimi simuelewi na yeye hanielewi.
I didn't understand her, and she didn't understand me either.
Tulikaa karibu saa 9 usiku.
We stayed up to 3 o'clock in the night.
Nikamwambia kaa mwenzangu.
I said, sit down here, my companion.
Haya, nikamwomba akae.
I asked her to sit down there.
Na nikamwomba nisikize.
And I asked her to listen to me.
Na Mungu akamjalia, nikamwelezea, kumwelezea yaliyo ndani ya moyo wangu,
And God enabled her. I informed her. Informing her what I have inside my heart.
vile nimechoka na yeye.
The way I'm so fed up with her.
Si vita.
It wasn't a fight.
Nikamwambia si vita, nimechoka na wewe kwa hili na hili na hili na hili.
I said, this is not a fight. I'm tired with you because of this and this thing and this thing and this thing.
Naye akaniambia utanisikiza?
And she said, will you listen to me?
Nikamuuliza, lakini umenielewa?
I asked her, have you understood me?
Huyu mwandishi ameandika maneno yaliyokuwa nyumbani mwetu kabisa.
This writer has written certain things, some things was right in my house.
Umenielewa?
Have you understood me?
Akasema nimekuelewa.
She said, I've understood you.
Naye akanieleza, akaniuliza umenielewa?
And she informed me. She informed me and asked me, have you understood me?
Nikamwambia nimekuelewa.
I said, yes, I've understood you.
Ndiyo nyumba yetu, tukaona Mungu anatubariki na uzima, magonjwa yakaenda, magonjwa yakaenda, udhaifu ukaenda kwetu na kwa watoto wetu, tukaona mema shambani.
And then our house, we saw God blessing us with life. The disease went away. Disease left us. And weaknesses went away from us and from our children. We saw good things in our farms.
Tulikuwa tukinywa chai ya rangi,
We used to have tea with our milk.
tupate wapi maziwa?
Where do we get milk from?
Kwa sababu yeye kunielewa
Because she didn't understand me.
na mimi nami kumuelewa.
And I didn't understand her either.
Tulipoomba Mungu, huyu Mungu aliye ndani mwa mwanzilishi
When we prayed to God, this God inside the founder
akatusikia.
heard us.
Hata leo tuna ng'ombe za grade,
Today we have graded cows.
zingine ni zetu, zingine ni za wandugu.
Some are ours.
Nasema kwa vile wanatuona tu watu wa amani,
Others are from our brothers. They say, that's just because they see us peaceful people.
wakiweka ng'ombe zao.
They keep their cattle there.
Ndugu zangu, nashukuru Mungu sana.
My brethren, I'm very grateful to God indeed.
Hatuna siku ya kusema basi njooni mchukue ngozi, ng'ombe zenu zimekufa.
We have no day of saying, come and take your skin because your cows are dead.
Ni jua kali, unaona ng'ombe zetu ni nzuri vile vile tu,
Even if it is so hot, we see our cattle being so good all the same.
zinatamanika
They can be coveted wherever they go because of peace.
kwa sababu ya amani. Amen.
Amen.
Je, wewe ndugu yangu ambaye tuko pamoja leo,
Not my brother, you who is with us today.
nashukuru mmetoka mbali, lakini chukua uelewi.
I'm grateful you come from very far. But take this understanding.
Bwana Yesu aliwaambia Wayahudi
The Lord Jesus told the Jews, those who believed him,
waliomwamini, nyinyi mkikaa katika neno langu
that if you dwell in my word,
na maneno yangu yakiwa ndani yenu,
and if my words abide in you,
mkifahamu kweli, hiyo kweli itawaweka huru.
if you know the truth, the truth will set you free.
Mkifahamu kweli, hiyo hiyo kweli mlioifahamu itawaweka huru kwa kila neno.
If you know the truth, that very truth which you have understood will put you free, make you very free everywhere.
Hivyo mtu huwa mkanisa, akawa mchungaji, akawa na majina makubwa kama wewe na mimi tu Wakristo wa zamani, lakini kabla hujafahamu ile kweli
So anyone, maybe you are in a church, he can be a pastor, he can have very great names, like you and me now. We are very old Christians. But before knowing the truth,
utaishi kama mtaifa asienda kanisani.
you live in here like a Gentile whenever comes to church.
Yale yale yanayompata yule aliye kule nje.
Those things that can come upon that one who is outside.
Kule kwetu Tanzania, wale wenye matatizo tunawaita walala hoi,
At our home, Tanzania, those who have problems there, we call them lewd people.
au sivyo ndugu?
Isn't this so, brother?
Sasa ni jambo la kusikitisha ndugu zangu, ukiwa wewe unaishi mahala pa neno kama hapa,
That's a very sad affair, my dear brother. If you live at a place where there's a word like this one,
Na maisha yako, hali yako, ni lazima we mwenyewe uhusike nayo.
And your life and your condition, you have to be concerned with it yourself.
Si kanisa ihusike na hali yako.
It's not the church to be concerned with your condition.
Hata tukaomba na kuomba, mwenyewe huhusika na hali ulio.
If we pray and pray, you are concerned with the situation you are in.
Si kama mimi nilikuwa sina kiongozi.
Not that I didn't have a leader then.
Mwana kiongozi anaitwa missionary mtayarisho.
I had a leader whose name was Missionary.
Na mama mwanzilishi huyu yuko hapa.
And the founder mother was also here.
Mama asikiwaye na Mungu, na mzee naye asikiwa na Mungu, na mapasa wetu wanaosikiwa na Mungu hawa.
The mother who is heard by God. And Mzee who is also heard by God. And our pastors who are heard by God here.
Lakini niliteseka wapendwa, kama hata si mtu wa kanisa hili.
But I suffered there as if I didn't belong to this church because of not understanding and not knowing.
Ni kutofahamu na kutokuelewa. Mungu aliponijalia kwa maombi yao,
When God enabled me through their prayers, there are these things now.
ndio haya hata Musa naye leo yu ndani ya jarida
Even Moses today is seen on a magazine,
kufahamu yaliyokuwa yakinenwa na kiongozi wangu.
knowing what was being said by my leader.
Amen.
Amen.
Yule towashi aliulizwa
That eunuch was asked by the preacher,
na mhubiri, unafahamu usomayo?
do you know what you're reading?
Akasema, nitaelewa vipi bila mtu mwingine?
He said, how do I understand without somebody else?
Akaongozwa,
He was guided,
akafahamu ni Yesu anayezungumza,
and he knew that was Jesus that was being talked about.
hata si habari za mtu, ni habari za Bwana Yesu anazungumza habari za wokovu.
It wasn't anybody's other information. It was about the Lord Jesus talking about salvation.
Una mumeo humuelewi, una mkeo humuelewi.
You have a husband whom you don't understand. You have a wife you don't understand.
Hata siku moja nikamuuliza mama watoto, sasa nimeombewa, fahamu zimekuja,
What did I ask my wife? I've been prayed for, I've got some knowledge now.
we dada unakunywa soda gani?
Now, my wife, what soda do you drink?
Tumeoana, tumezaana,
We got married, we have children.
na sijui soda anayokunywa mwenzangu.
And I don't know what my companion drinks, what soda she drinks.
Akaniambia,
She told me, what?
wewe hujui soda anayokunywa?
Don't you know the soda I drink?
Akaleta soda fulani bana.
Okay, bring such a soda then.
Wacheni kutafuta makubwa ndugu zanguni.
Don't start looking for great things, my dear brethren.
Watu wanaenda na mandege huko na huko
People go by air there and there,
wakitafuta waganga, madaktari wakubwa.
looking for physicians and very great doctors.
Kinachokutesa kimwako mule nyumbani mwako wewe mwenyewe.
Whatever persecutes you is right in your house, in your own house.
Unakipeleka ng'ambo bure, unarudi nacho.
You take it abroad for nothing and you come back with it here.
Hallelujah.
Hallelujah.
Huyu Hezekia
This Hezekiah,
aliambiwa mambo ya ng'ambo,
did he go anywhere abroad?
aliambiwa waganga wa India,
Was he told about doctors from India? He was told,
aliambiwa usipotengeza mambo yako hayo utakufa, hutapona.
if you don't put in order your affairs, you'll die. You'll never be healed.
Yanayokutesa, tengeneza mambo ya nyumbani mwako.
Those things persecuting you. Put in order the affairs of your own house.
Yakinyoka ya nyumbani mwako humo
If there is life in your house, then you'll be healed.
utapona. Na alipoyatengeneza kwa machozi,
And when he put them in order with tears,
ndugu zangu, alisikitika kama ukisikitika leo.
my brethren, he was so sad as you'll be sad today.
Utaponaje na una uchungu na mkeo?
How will you be healed and yet you have vexation against your wife?
Una uchungu hata akavaa vipi, hata akawa hali gani, hata akutengezie nini, hapa moyoni humuoni ni kitu,
You have that vexation? However well she's dressed, whatever condition she may be in, whatever she does for you, in your heart you don't see her as anything.
humuoni ni kitu.
You don't see her as anything.
Waona wengine ni kitu, wa nyumbani mwako huoni ni kitu.
You see others as something. That of your house is nothing to you.
Hili halina mganga, ni kubali Bwana Yesu mwana wa Mungu.
This doesn't have any physician. You can accept the Lord Jesus, Son of God, this evening.
Jioni hii utapona.
You'll be healed.
Amen.
Amen.
Kile kinachonifanya sibarikiwi,
That makes me not be blessed.
si mganga ameniroga hata kidogo.
That's not a physician who has bewitched me. Not at all.
Ndugu zangu wananiambia, walikuwa wakisikitika sana,
My brothers told me, they were so sad about me.
wakaniuliza, na wewe Musa,
They asked me, how about you, Moses?
hebu njoo.
Now come here.
Ulilima kaburi ya baba?
Did you go and dig around the grave of my father?
Enda ulimie kaburi ya baba, maana hali ulio nayo hii,
Go and dig around the grave of our father, because the condition you're in,
baba aliyeaga atakukumbuka.
our father who died will remember you.
Nikasema moyoni mwangu, ukiwa umekosa kweli na umekosa njia, wewe dunia utaambiwa kila neno.
I said in my heart, if you haven't known the truth and you have missed the way, you'll be told everything on this earth.
Nikawa hata sikulimia kaburi,
I didn't go and dig around the grave.
nikulimia yale yaliyo ndani ya moyo wangu.
I had to dig around whatever I had in my heart.
Na leo naona amani, nakaa na ndugu zangu nyinyi nikiwa nina amani.
And today I'm seeing peace. I stay with my brethren, you, because I have peace even at home.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo nawakaribisha yaliyo hapa.
So I'm welcoming you to have whatever is inside here.
Waliona wanaenda kila nchi, muende nayo.
Those who want to go to every country, they go with them.
Na tena mtuletee msaada wa kuendesha kazi hii.
And bring us some relief and some aid to make this job go forward.
Si zangu mimi nile, lakini za kuendesha kazi hii, ili nao wasio na ufahamu popote walipo, Mungu awajalie wapate ufahamu wa hii kweli hii.
That's not for me to consume. It's to make this job go forward. So that who don't have any know-how, wherever they may be, God to enable them to know the know-how of this truth.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, we ndugu mwingine hata babake hamuelewi, hata mamake hamuelewi.
Now my brother, one doesn't understand his own father. He doesn't understand his own mother.
Mtu ambaye humuelewi na ambaye humfahamu, utakuwa na vita naye siku nyingi sana.
One you don't understand, it means you don't know anything about him. You'll be at war with him for so many days indeed.
Unaweza ukaoa wanawake na wanawake na wanawake,
You can marry women and women and women.
ukawa na mwanamke Tanzania na Kenya,
You get a woman in Tanzania and in Kenya, one from abroad,
mwingine hata ng'ambo, kwa sababu ya kukosa umoja na huyu uliye naye hapa.
because of lack of unity with the one you have right here.
Mama hufahamu mzee wako
As an old, the lady doesn't know about the husband,
na baba hafahamu mama watoto,
and the father doesn't understand the wife he has.
lakini mkifahamiana
But if you know each other,
hata hutasumbuka nayo mtu.
you won't suffer or be disturbed by that man anymore.
Dada mmoja anaitwa Nabal.
One sister who's
Dada wa Nabal
Nabal's wife
alifahamu mzee wake sana.
knew her husband very much.
Hata akamwambia Daudi, mzee wangu upumbavu anao
She told David, in fact, that my old man has some stupidity and he has foolishness as well.
na ujinga tena anao. Wewe wataka nini?
Tell me, what do you want?
Anafahamu ujinga ulio na mzee wake
He knew the foolishness that the husband had
na upumbavu tena ulio na mzee wake.
and the stupidity that the old man had.
Wewe wataka nini?
Now, what do you want?
Huyo muache ndivyo alivyo, tena msemehe, si kupenda kwake.
Now, leave him alone. That's how he is. And forgive him. That's not his will.
Huyo mama hakuwa na vita moyoni na mzee wake, maana alikuwa na ufahamu,
Now, that lady never had any fight in her heart with that old man she had, because she had the know-how,
na Mungu akambariki sana.
and God blessed her very much.
Kwa hivyo nawakaribisha kwa mema hayo.
So I'm welcoming you to those good things.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimeona niwakaribishe mimi kwanza,
I wanted to welcome you first.
na ndugu wako hapa, lakini kaona Mungu ameniambia niwakaribishe kwa hilo neno.
Brethren are here, but God told me to welcome you to that word.
Funge macho hivyo, na mpendwa Sami atufungulie ibada kwa maombi.
Close our eyes as we are. Baba wa mbinguni, Mungu wa mama mwanzilishi, natukuza jina lako jioni ya leo kwa ajili ya upendo wako wa ajabu kutuleta tena mbele za mtumishi wako. Asante Baba kwa huruma zako na rehema zako, wewe uliyeona vyema tuwe mbele za mtumishi wako. Ninakushukuru Baba kwa sababu ya hilo pendo, nikiamini Bwana umetutayarishia mema ambayo huenda kutulisha kwa kinywa cha mtumishi wako. Asante Baba kwa hilo neno, asante Baba kwa hiyo siri, asante Baba kwa huo ufunuo uliompa mtumishi wako kwa ajili yetu siku ya leo. Nami nakuomba Mungu mkuu, utujalie kwa huruma zako na rehema zako na uwezo wako kule kumpokea mtumishi wako. Tusaidie Bwana kila mmoja wetu aliyekuja na amekaa sasa mbele za mtumishi wako. Ninakusihi Mungu mkuu, Mungu wa mwanzilishi, usaidie kila mmoja Baba, tusaidie kumsikia mtumishi wako, tusaidie Pokea mtumishi wako, tusaidie kulikubali hilo atakalolinena, tuende pamoja naye katika neno lako Bwana. Nashukuru nikiamini uko pamoja nasi, nami nafungua ibada hii mikononi mwako nikiamini Mwokozi mema unaenda kutuongoza katika kila jambo Baba, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amen, amen. Asante Bwana Yesu, haleluya.
Fungue Biblia zetu Zaburi
Let's now open our Bibles, Book of Psalms
133.
133.
Tufahamu mwanzo tuko hapa kwa nini.
Knowing first of all why we're here.
Mstari wa kwanza.
First verse.
Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja.
Behold, how good and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity.
Amen.
Amen.
Mungu hutuleta katika mji huu wakati wa Krismasi na wakati wa Pasaka kama hivi leo,
God brings us in this home during Christmas and during Easter like today.
na ni kwa ajili ya moyo wa umoja
That's because of the heart of unity
ambao Bwana Yesu aliomba.
which the Lord Jesus prayed for.
Alimuomba Baba wote wawe na umoja.
He prayed to the Father that all might be one.
Na kuna mtumishi wa Mungu alijizoeza hili neno kuwapa ndugu zake.
And the servant of God practiced this thing so much.
Na nashukuru kwamba wako wa Uganda wameitikia,
And I'm grateful that those from Uganda who have replied to this,
na wako wa Tanzania wameitikia,
and there are those from Tanzania who have answered it,
na wako Kenya wameitikia sana nao tena.
and there are those from Kenya who have responded as well.
Tuko hapa,
We are here.
hatusumbui hata maofisa wetu wa serikali kutulinda,
We don't disturb our government officers to take care of us or to guide us.
kwa sababu ni neno ambalo Mungu amesema
Just because the word that God has said,
jinsi ilivyo vyema,
how it is good.
si peke yake,
Not just that,
na tena na kupendeza.
and then pleasant.
Amen.
Amen.
Hivyo aletaye magawanyiko,
Now, whoever brings any divisions,
wale kule na wale kule, jambo hili nchi nyingi zinabidii usiku na mchana,
those ones there, and those ones there, this thing. So many, so many countries have problems day and night.
wanajaribu kuleta watu namna hii,
They're trying to bring people together like that.
imekuwa ni ngumu
But it has become so difficult.
mpaka kesho, ili watu watulie namna hii.
And even tomorrow. For people to stay down calmly like this,
Huwa kitu kingine kinaumbwa ndani yao,
there must be something else that is created in them.
neno ndugu.
This word, a brother.
Amen.
Amen.
Wale wanajaribiwa kuletwa pamoja na hawawezi kuwa pamoja,
Those ones who try to bring people together, they cannot make it.
mfahamu hawa hawajakuwa ndugu,
They should know that they have not become brethren yet.
muelewe hawajakuwa ndugu.
Should understand they have not become brothers yet.
Hata kama wanaenda makanisani ni sawa,
Even if they go to church, it's all right.
hata kama ni makasisi ni sawa, lakini kinachofanya tuwe pamoja hivi
Even if the bishops, it's all right. But whatever makes us to be together like this is brotherhood.
ni undugu. Amen.
Amen.
Ule undugu ukiwatoka nyinyi saa hii, saa hii, kila mtu anaondoka mbio na mkoba wake,
That brotherhood, if it departs from you at this time, at this very time, everybody will run away with his suitcase.
na ukimgusa anakwambia achana na mimi, tena nimekwambia achana na mimi.
And if you touch him, he tells you, leave me alone. And I tell you, leave me alone.
Palipo hapana undugu.
Where there's no brotherhood.
Amen.
Amen.
Je, mnafurahia undugu?
Now, pleased with this brotherhood?
Ndio waraka wa Yohana unasema
That's why John says,
kila anayechukia ndugu yake
whoever hates his brother,
jina lake anaitwa muongo.
his name is a liar.
Kila aliye na chuki hata saa hii ni muongo.
Whoever has any hatred, even at this time, he's a liar.
Huyu asitake kuombewa huyu.
That one should not want to be prayed for. He should decide to receive the Lord Jesus so that the lies are removed from you first.
Akatashauri apokee Bwana Yesu, uondolee ule uongo kwanza. Uwe ndugu ndio tukukuombea utapona, maana undugu.
You become a brother. Then when we pray for you, you'll be healed because you're now a brother.
Tukuombea upone, kwani undugu.
If you want us to pray for you to be healed, are your brother.
Wanaopona ni wandugu, na wanaobarikiwa ni wandugu, na wanaopata mema ni wandugu.
Those who get healed are brethren. And those to be blessed are brothers. And those who get good things are brethren.
Haleluya.
Hallelujah.
Sisi tumetoka mautini.
We've come out of death.
Ufahamu hilo kwanza, tena uelewe.
You should know that first. And you understand it.
Tumetoka mautini na kuingia uzimani.
And come out of death and enter into life.
Tusome hilo andiko ndugu.
Read for us that scripture, brother.
Tumetoka mautini na kuingia uzimani.
We've come out of death and entered into life.
Hatuna pressure, hatuna moyo kwenda mbio, maana tunapenda ndugu.
We don't have any hypertension. We don't have any hypertensions with us because we love brethren.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndugu wa Uganda, ndugu wa Tanzania, ndugu wa Kenya, ndugu wa ulimwengu wote,
Brethren from Uganda, brethren from Tanzania, brethren from Kenya, brethren from throughout the whole world.
tunampenda.
We love him.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Have you got it, brother?
Umepata ndugu? Haleluya.
Hallelujah.
Tumetoka mautini kuingia uzimani, maana
We've come out of death and gone into life because
napenda ndugu.
we love brethren.
Tusomee ndugu.
Live for us, brother. No.
Yes. Endelea ndugu.
Go on. What? 3:14.
Kabisa.
Indeed. We know that we have passed from death into life because we love the brethren. He that loveth not his brother abideth in death.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa nisikizeni ndugu zangu.
Now listen to me, my brethren.
Nataka niende pole sana.
I want to go very slowly. Very slowly indeed.
Maana Wakristo wanateseka wengi.
There's so many Christians are suffering.
Watu wana mali zao hapa hawana uzima.
People have good, good wealth here, but don't have any life.
Wamekula vitu vingi.
They've eaten so many things.
Wamenyimwa vitu vingi vitamu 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 hawali.
They cannot eat all the sweet things.
Si neno lingine.
There's nothing else.
Wewe fahamu usiku huu.
I should know this night
Kuna mtu dunia hii humpendi.
there's somebody on this earth you don't love.
Kama si mtu, kama hupendi huyo mtu, halafu unajidanganya unapenda Mungu.
If it's nobody, if it's not anybody, if you don't love that person, and don't deceive yourself that you love God,
Mungu anakuambia anasema hata achana na mimi.
God stays far from you, say, leave me alone, leave me alone.
Achana na mimi. Kama huyo umuonaye, hutaki tale chako, hutaki taa ingie nyumbani mwako, hata maji yako hutaki mkumupa,
If that one you see, you don't want him to eat anything of yours. You don't want him to enter your house. You don't want to view your water.
hata kama na njaa vipi, hata kama na shida vipi, umefanya kutangaza kabisa fulani asiingie hapa.
However hungry he may be, whatever problem he has, you have announced that so and so should never enter here.
Hata kama na njaa msimupe hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki.
Even if he's angry, don't give him this and this and that and that.
Na huyo ni mtu unayemuona.
And that's a man that you can see.
Mungu naye atasimama na yake aseme na mimi sitaki.
God will stand on the side and say, I don't want.
Na mimi uzima sikupi.
I don't give you any life then.
Na mimi amani sikupi.
I won't give you any peace either.
Na mimi furaha sikupi.
And I won't give you joy either.
Hata imani sikupi.
I won't give you any faith.
Hata tumaini sikupi.
I don't give you even hope.
Shikwa na uoga usiku na mchana.
Have all the worries and cowardice day and night.
Uhangaike huku na huku usipate.
And run around here and there without getting anything.
Mpaka utakapotubu.
Until when you repent.
Mpaka utakapotubu.
And when you repent.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hao wanaozungumza lugha hiyo
Those ones who are talking that language,
walikuwa walala hoi kama wewe ulivyo mlala hoi.
the lewd people, the way you're a lewd man here.
Walikuwa na mashaka kama wewe ulivyo na mwenye mashaka.
That problems like you who has problems today.
Kwani Mungu alikuwa hayuko?
Then wasn't God there?
Si ni Mungu yuko?
God is there.
Yuko mpaka saa hii.
He's there even at this time.
Lakini usipopenda usipopenda, Mungu hutamuona akifanya kazi na wewe.
Because If you don't love, if you don't love, you'll never see God working with you.
Hafanyi kazi na wenye chuki, na wenye uchungu, na wenye manunguniko, na wanaojipenda wenyewe.
He doesn't work with those who have hatred, and those with vexation, and those with murmurings, and those who love themselves.
Kuna wengine wanajipenda wenyewe.
There's some people who love themselves.
Ni mtu wa kujipenda yeye mwenyewe, yeye mwenyewe na mwanawe, watu wa nyumbani mwake.
It's one who loves himself. Himself and his child and relatives.
Ni mtu ambaye anajisikia yeye peke yake.
He's one who feels about himself alone.
Lakini sisi tunapenda ndugu, tunazunguka kupenda ndugu.
But we love brethren. We move around loving brethren.
Amen.
Amen.
Ule ubinafsi hapana.
And we don't have any personalism in us.
Tunapenda ndugu.
We love brethren.
Hata ng'ombe ikichinjwa, hakuna kusema nyama hii nzuri ni ya mchungaji.
And whenever the cow is slaughtered, we don't say, this good meat is for the pastor. No, no.
Vile tunakula utumbo tule sote vile vile.
The way we eat intestine, let's eat the same thing altogether.
Tunakula kidari tule sote hivyo hivyo.
If we eat rump steak, let's eat the same thing, all of us.
Maana sisi tunapenda ndugu.
Because we all love brethren.
Hili latoa mtu mautini.
This takes one from death.
Hili latoa mtu mautini.
This takes one out of death.
Na unaingia mahala panaitwa uzimani.
And you enter to a place that's called of life.
Haleluya!
Hallelujah!
Haleluya!
Hallelujah!
Tunapitishwa mautini, mahali pameandikwa mautini.
You are meant to pass away from the death. And that's why it's written death.
Malaika wa Bwana ambia huyo si pake.
The angel of the Lord said, this is not his place.
Hebu twende ndugu.
No, let's go, brother.
Twende ndugu.
Let's go, brother. Let's go, brother.
Twende ndugu. Haya, hapa pameandikwa wapendao ndugu hawakae hapo uzimani.
Now, okay. This is written. Those who love brethren, let them stay where there's life.
Hata kama hujaja leo, hata kama hujaja kesho, wewe kaa hapo tu kujizoeza kupenda ndugu.
Even if you haven't come in here today, and if you haven't come in just tomorrow, just stay there and practice loving brethren.
Ndugu si waongo, wandugu si wachawi, wandugu si waoga, wandugu hawachukii mtu, wandugu ni wandugu.
Brethren are never liars. Brethren are not witchcraft, the doctors, they are not wizards. They don't hate anyone either. Brethren are brethren.
Anasema hivyo nani?
Who said that?
Ni ndugu.
Oh, it's a brother.
Ndugu yule Temba.
So brother, that temper brother, okay.
Basi kama alisema yeye ni basi.
If it is him who said it, so you dwell there, you stay there, you stay there and sit there.
Unakaa hapo, unakaa hapo, unakaa hapo, unakaa hapo, uzima utachipuka kichwa mpaka miguu, tumbo lote.
Life will spring out from the head up to the foot or the stomach.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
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 Ndugu mmoja ni mhubiri yuko hapa.
One brother is a preacher, he's around here.
Anaitwa William Mkala.
His name is William Kala.
Walikuwa na matatizo huko nyumbani.
The problems at home, right in their house.
Huko nyumbani kwao huko. Yeye na mama watoto wa kwake.
Him with his wife.
Sasa ndugu akasema, mimi najua wewe unipendi.
And the brother said, and I know you don't love me. You don't love me.
Unipendi.
You don't love me.
Unipendi. Sasa nakuje kitu kinichukue nende mbinguni huko.
Now then, let there come something to take me over to heaven.
Haya, upumzike.
Okay, just I get rest.
Haya, anasema hivyo huwa ana amani kweli?
Now that one saying that, does he have any peace, sure?
Huwa hana amani.
He doesn't have any peace.
Aka usiku alipoingia, ndugu akaanza,
When night came up, that brother started crying.
hizi mbavu zinavutwa juu tu.
Now the ribs are being pulled upwards. I was crying.
Ni nini ndugu?
But what's wrong, brother?
Tulisema unataka kwenda?
But you said you wanted to go. Oh no.
Kanitieni wa ndugu.
Go and call brethren here.
Hakusema niteni waganga ili apone apate uzima, kaniteni wa ndugu.
He didn't say call physicians for me. For him to be healed, to get life. He said, go and call brethren for me.
Hawa ndugu wakaja.
The brethren came.
Ndugu Bwana asifiwe.
They said, brother, bless the Lord.
Haya, unalala hoi kwa nini?
Now, why are you so unable here?
Wenzako wamelala mstarehe.
Others are sleeping very well, and you have this awkward situation.
Wewe unalala hoi kwa nini?
What's wrong?
Nasema nimesema maneno mimi.
He said, I've said certain words here.
Nimesema maneno.
I said certain words, okay.
Haya, Jocha sema kwa maneno yako utafungwa na kwa maneno yako utafunguliwa.
Okay, the book says, by your own words, you will be bound. And by your own words again, you'll be set free.
Ni yapi ndugu?
Now, which are they, brother?
Akataja hayo.
He mentioned them all.
Kuombewa ni mzima mpaka saa hii ndiye huyu huyu huko huko.
We prayed for. He's okay even today, right now. He's moving around here.
Mnasumbua waganga bure.
You're disturbing physicians for nothing.
Hata wao wangekuja huku wakaungama kama wewe unavyoungama.
They have come here to confess the way you have confessed.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mnahangaika bure, muna mizigo, matumbo hayana amani, miguu haina amani, mapafu hayana amani, figo hazina amani, migongo haina amani.
You're suffering, wondering for nothing. Your burdens, your stomachs don't have peace. Your legs don't have peace. Your lungs don't have peace. Your everything else doesn't have any peace. Your backbones have no peace.
Ni nani unayemchukia?
Now, whom do you hate?
Ni nani unayemchukia?
Whom do you hate?
Hallelujah.
Hallelujah.
Hii dunia kama husamehe mtu ni kizuizi cha imani.
If you cannot forgive anyone on this earth, it's a hindrance to your faith.
Hii dunia kama na hukumu watu ni kizuizi cha imani.
Now, if you're judging people on this earth, that's a hindrance to your faith.
Achilia nao utaachiliwa.
Pardon, you will be pardoned.
Usihukumu nao utahukumiwa.
Don't judge, you won't be judged either.
Samehe nao utasamehewa.
Forgive and you will be forgiven.
Hayo ni maneno ya Bwana Yesu mwenyewe.
Now, these are the words from the Lord Jesus himself.
Na ukishika hayo umeshika uzima.
And if you uphold those things, you have upheld life.
Ukiacha hayo umeacha uzima.
If you forsake them, you've forsaken life.
Kama wataka uzima, uwe mtu wa kusamehe.
If you want life, should be one who forgives.
Kama wataka uzima, usiwe dada na ndugu wa kuhukumu watu,
If you want life, you should not be a brother or sister who judges people or despising anyone.
wala kudharau mtu. Kudharau mtu ni dhambi.
Despising anybody is sin.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo Mungu aliumba mwanadamu hii dunia na akampa amri zake za kuishi nazo.
So God created a human being on this earth and gave him his commandment to dwell, to live by them.
Sasa ukiacha hizo amri zake, ndio matatizo yatakuandama, wataka hutaki.
If you forsake his commandments, then troubles come after you, whether you like it or not.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hiki chuo
Now this book,
yasema hivi, ukisoma Joshua 1:8
it says this. Read the book of Joshua chapter 1, verse 8.
7 mpaka 8.
Verse 7 to 8.
Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Only be thou strong and very courageous, that thou mayest observe to do according to all the law, which Moses my servant commanded thee. Turn not from it to the right hand or to the left, that thou mayest prosper whithersoever thou goest. This book of the law shall not depart out of thy mouth, but thou shalt meditate therein day and night, that thou mayest observe to do according to all that is written therein. For then thou shalt make thy way prosperous, and then thou shalt have good success.
Amen.
Amen.
Ndio nikamwambia jana, mwanaume si wa kazi moja.
So I told you yesterday that a man should not have one job.
Tafakari hili neno la kitabu hiki usiku na mchana.
Meditate this word of this book day and night.
Haya, mtu tena kazi hizi zote hizi utakosaje kufanikiwa?
Now, if you have all these works to do, how will you miss prosperity then?
Ukiona hufanikiwi, amani huna, uzima huna, baraka huna, umeacha maneno ya kitabu hiki, unafuata akili zako.
If you still don't have any prosperity, you don't have peace, you don't have life, you don't have blessings, you've forsaken the words of this book, you're following your understanding now.
Mtu asiyeshika maneno ya kitabu hiki, huyu ni mtu wa waganga.
Anyone who doesn't uphold the words of this book, this is man for physicians, has no faith, has no unity, has no fellowship.
Hana imani, hana umoja, hana ushirikiano, ni mtu yuko nusu.
This one who is halfway.
Nusu mtu,
He's half a man.
nusu kimungu,
He's half godly.
nusu kitakatifu,
He's half in the holy manner.
nusu ya kweli.
He's half through the truth, halfway through.
Maana haya maneno unakuja kama hivi mkutanoni ndio unayasikia.
Because these words, you come as you have come today, you hear them.
Ukitoka hapa hata kumwambia mtu unashindwa.
But when you leave this place, you cannot even tell anyone about this.
Watakafanikiwe vipi mtu mvivu wewe?
How do you want to prosper and yet you are that lazy?
Ni watu waliokata shauri, mtu aliyeamua kuwa memba wa maisha kimungu.
The people who decided, one who decided to be a life member, godly.
Haleluya!
Hallelujah.
Memba wa maisha kimungu huyu,
A life member in godly manner, offering to God, to him will be different.
kutolea Mungu kwake ni tofauti. Anaweza kujenga kanisa lote hili yeye peke yake bila msaada kutoka mahali popote.
He can build the whole of this church alone, without any help from any place.
Amen.
Amen.
Anaweza kuchukua wahubiri wote hawa, mtu mmoja ambaye kitabu hiki hakiondoki kinywani mwake.
He can take all these preachers, just one person, who the word of this book never departed from his mouth.
Maana kufanikiwa maana yake ni nini?
What's the meaning of prosperity?
Ufanikiwe, upeleke kazi ya Mungu mbele.
To be prosperous, to take the work of God forward.
Haleluya.
Hallelujah.
Upeleke kazi ya Mungu mbele.
Take the work of God forward.
Haya, kama unaishi humu, mbele huendi, nyuma huendi, umutu kote kote.
Now, if you live in here, you don't go forward, you don't go backward. You're just one on both sides.
Ni wandugu na dada ambao wanatatiza,
The brothers and sisters who are confusing.
hawana uelewi,
They don't have any understanding.
hawana ufahamu.
They don't have any know-how either.
Ndio Musa alipoenda mbinguni hakuwaachia hawa wana wa Israeli mtu mjinga.
That's why when Moses went to heaven, he didn't leave a fool for these Israelites.
Alimwambia kitabu hiki vile mimi sikutoka ndani yake, nawe shika maneno yaliyo hapa.
He told him, this book, they were never got out of it. And you uphold the words which are in here.
Maana kuna waongo wengi watakuja, na wajanja wengi watakuja, na wenye kusita watakuja.
But there's so many liars coming up. And so many cunning people coming up. And the hesitants will also come in.
Wewe usiwe mlegevu, uwe na moyo mkuu, na uwe hodari, na uwe shujaa.
You should not be lax then. You should have great courage and be very brave and be very brave in it.
Usiende mkono wa kushoto wala kulia.
Don't go to the left hand, neither to the right hand.
Sasa ukiona ndugu yangu kuna mambo yamekuingia kinyume cha Mungu,
If you see, my brother, there's certain things which have gone into you against God.
una mkono mmoja hukwenda,
There's one hand you didn't go to.
umetoka mkono mwingine.
You get out, gone out of one hand.
Usiende huku wala huku, usimame yale yale Mungu asemayo.
Don't go this side, don't go to this side. Just stand according to what God is saying.
Penda ndugu, maana wa ndugu wana maneno mengi hapa.
Love brethren. But these brethren have too many words.
Wewe wapende hivyo hivyo.
Just keep on loving them.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nimejizoeza kufanya kazi na kupenda
You do the work by loving.
mpaka leo, mpaka kesho.
Even today and even tomorrow.
Ninapopenda naona kazi inakuwa rahisi kabisa.
Whenever you love, you see the work being so easy and simple indeed.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mara nyingi huwa sina mtu ambaye ananiambia,
Many a time I don't have anyone who tells me.
nabeba mzigo tu.
I just carry the luggage myself.
Juzi Mungu akaniambia, mnakula vipi nyinyi?
Recently God told me, oh, how do you eat here?
Hapa mkutanoni mnakula vipi?
How do you eat at this crusade?
Nikatulia kidogo.
I stayed a little bit.
Na ni kweli.
And he said, it is very true.
Unaenda huko jikoni, masafuria ni tu.
You go to the kitchen, there's so many saucepans, they're boiling.
Mbuzi, kuku, wamama ni kusonga tu kama wanaimba kwaya, na wazee pia.
The God, the hens and chickens, and the ladies making the maize meal, and they cook it. And the old men there.
Leo wamepumzika tangu jana, wamepumzika.
Today they're resting from yesterday.
Ni nini hilo?
Now what's that?
Ni pendo na uhodari na moyo mkuu.
That's love and bravery and great courage.
Haleluya. Kuna mahala pengine ndugu yangu yataka ufahamu tena uelewe.
Hallelujah. There's another place, my dear brethren. I want you to know and you should understand.
Mahala pengine hata ukatubu dhambi, hata ukatubu laana, panataka uhodari, panataka ushujaa, panataka moyo mkuu, hilo neno liende.
Another place. If you repent sins, if you don't repent the curses, you need some courage there. You need some bravery there. You need some great strength there for that thing to leave you.
Amen.
Amen.
Unaombea kitu kimesimama hivi kinakuangalia.
Pray for something, just looks at you like that.
Pepo toka, pepo toka, kinakuangalia.
Oh, devil get out, devil get out. It looks at you.
Kinataka uhodari.
It wants bravery then.
Amen.
Amen.
Kinataka uhodari.
It is bravery.
Kinasimama kama mwana.
You start like a child.
Mwana amefika wa kutoka.
The child now to come out.
Sasa mama uhodari.
Now a brave woman.
Lakini uchungu ni huo kweli.
But surely that labor pain, is it the truth, I think?
Mama hodari anakuambia mwana wa kike ana uchungu wake
The clever one says, a female child has got its own labor pain, and the male child has got its own labor pain.
na mwana wa kiume ana uchungu wake. Hivyo wewe usiogope, utazaa mamake Elija.
So don't fear, you'll give birth to Elijah's mother.
Anaendelea mwana huo.
She goes on, the child comes out.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wewe una Kitu fulani mkutano huu, kuna jambo fulani wakati huu.
And you have something in this crusade. You have certain thing in this crusade at this time.
Acha akili yako, acha mawazo yako.
Now forget your understanding. Forsake your thoughts.
Haleluya!
Hallelujah.
Huyo ni mwana ana uchungu wake, au huyo ni shida ina imani yake.
That's a child with its own labor pains. Maybe that's some problem with his own faith.
Unataka utarajie, unataka usitazame, unataka usiangalie.
You need to expect. You need not to look at it. You have to look around it.
Hata kama kuna uchungu, Mungu anakuambia enda mbele, umeombewa, enda mbele.
Even if there's any pain, God tells you, go ahead. We prayed for, go ahead.
Haleluya!
Hallelujah.
Yesu ni mponyaji mkubwa.
Jesus is a great healer.
Na mtu akaja kwake kipofu tangu kuzaliwa.
A blind man came to him from the time of his born.
Ana uwezo Bwana Yesu.
But the Lord Jesus has all the power.
Singemponya pale pale tu.
He would heal him right there.
Akamwambia, mimi mkutano usiombee vipofu leo.
But he told him, no, I don't pray for blind people this crusade today.
Shika njia mpaka mkutano wa Siloam,
Follow this way. Up to that crusade, where at Siloam,
ukaoge huko upone huko.
go and wash your face there, be healed there. What?
Nimebahatika mimi, hata nimemwona Yesu mwenyewe.
I thought I was lucky then. And I have seen Jesus himself.
Nimepita kina Petro na kina Yohana na mama wengine wakanishuhudia, akina mama Chacha na kina mama wengine humu wakanijenga kabisa, wakasema mkutano wa jioni ya leo ndio nitapona tena niwe na hakika.
I've passed people like Peter, people like John, and so many other ladies. They testified to me, and some mama church there, and other ladies there. They edified me so much. They said the evening crusade or service, I'll be healed, and I should be sure.
Naambiwa enda Tanzania utapona huko,
Also, you go to Tanzania, you'll be healed there.
enda Uganda utapona huko,
Go to Uganda, you'll be healed there.
enda Kenya hii kokote utapona huko.
Go to anywhere in Kenya, you'll be healed there. What?
Hakusita yule ndugu yetu, akasema lengo langu mimi ni kupona.
That brother didn't hesitate. He said, my aim is to be healed.
Tena kabla sijakuombea ndugu, ngoja niteme mate
Before I pray for you, brother, now wait, I spit down here.
mpaka usikie kabisa pu pu pu.
Until you hear the poop, poop, poop. What?
Kanisa gani?
Now what church is this?
Kanisa la kutema mate.
The church where people spit.
Lakini akasema mimi nitaka kupona.
I said, I just want to be healed.
Wateme mate, wapake nini?
Even they put out that the sputum, whatever they smear on me, poop, poop, poop.
Po po po. Haya, matope yakakorogwa, ambaye yafungua hilo jicho, funguliwa ndi ndi ndi, na ile lingine ndi ndi.
Okay. The mud was mixed. I said, okay, open up the eye. I didn't put some more mud and mud and mud. And this other one, more mud and mud. Oh yeah.
Wacha afike kule Morogoro,
Now he went up to Morogoro.
wakina walala hoi wako pale.
Now those lewd people are there.
Oh, umeharibiwa, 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 umeharibiwa.
You have been spoiled. You have been destroyed. You have been spoiled. You have been spoiled.
Ndio anakuwa na imani ya uponyaji tena juu.
But he had more faith of healing, lots more.
Amen.
Amen.
Yale mate na zile tope vilimupa kuwa na imani ya pekee.
The saliva and the mud, it gave him lots of faith. Very special faith.
Hata kenda kiosha hivi, hakuosha matope, aliosha uso ulio na macho.
And when he washed his face, he didn't wash the mud. He washed a face which had eyes.
Haleluya.
Hallelujah.
Ufahamu huo, huo ni ufahamu na uelewi.
That knowledge, that's a know-how and understanding.
Si utoke mkutanoni alafu tena unaenda fuliwa nguo, haja ndogo, haja kubwa, unapasuliwa, kwenda huku na huku.
You don't leave the service and then you go and be undressed and some urine, some dung, you go and be operated. Maybe sometimes you're here.
Ulitoka kwa waganga, ulitoka mkutanoni.
Did you come from physicians? Did you come from a service?
Huna uelewi.
You don't have any understanding then.
Amen.
Amen.
Huna uelewi ndugu zangu.
You don't have any understanding, my dear brethren.
Siku moja nilikuwa nikila mboga hapa kwetu inaitwa munavu.
One day, I used to eat vegetables. At our place, we call it munavo, solanum.
Nikila hiyo tu
And if you eat that vegetable,
tumbo linafura.
the stomach swells. I said, what?
Namwambia mama watoto,
I told my wife,
umeleta mboga gani?
what relish is that?
Ni si munavu huo, nimeukaranga, nimetia ile nyanya inaitwa cherecheche.
But this solanum, I fried it. I put those little tomatoes, the small ones.
Weka kachumvi tu utasikia.
I put a little salt, you'll feel it. I said, no, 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 no.
Ina nini?
What's wrong? Oh, no, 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 no.
Mwisho nikatoboa, ambia mimi nikila hii tumbo linafura.
Then finally I said, if I eat this thing, my stomach swells.
Akanambia basi mpingaji.
She told me, oh, no, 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 no. Now you're an opposer. What?
Yamekuwa mengine tena.
Well, they have become different now.
Umpingaji ndugu,
You're an adversary, brother.
kwa sababu missionary anahubiri tutakula mboga za kondeni.
Because the missionary is preaching, we shall eat the vegetables of the valleys.
Haya, wewe mwalimu wako ni nani?
And then who is your teacher?
Mwalimu wangu kweli ni missionary.
Actually, my teacher is the missionary.
Ikiwa mwalimu wangu anasema tule mboga za kondeni,
If my teacher tells me we should eat vegetables from the valleys, okay, let me eat.
ngoja nikule. Nakula maana mwalimu wangu ananiambia.
I eat because my teacher told me.
Nikashindilia mnavu.
I ate lots of solanum
Tumbo huu.
and the stomach swelled.
Mimi naenda Siloamu tu.
And I go to Siloam.
Shindilia mnavu.
With Solanum, that stomach swells.
Tumbo huu. Naenda Siloamu.
I go to Siloam.
Shindilia mnavu.
Some more Solanum, the stomach swells.
Tumbo huu. Siloamu sijafika.
I go to Siloam. I haven't arrived yet.
Mpaka nikafika.
Until when I arrived,
Nakula munafu bila tumbo kufura.
I eat Solanum without stomach swelling at all.
Tunaenda kwa imani, si kwa kuona.
We'll go by faith and not by sight.
Chochote kile ufanyacho, ni kula, ni kunywa, ni kazi, ni biashara, ni nini, tumia neno imani,
Whatever you do, if it's eating or drinking, it's some work, it's business, whatever it is, use this thing, faith.
utapendeza Mungu.
You'll please God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Siku moja mtoto wetu alishikwa na majipu, majipu hapa hapa hapa.
One day our child had boils. Boils. Right here, on here, another one here, right here. What?
Na kweli mtoto atakuwa na nywele huyu, si kichwa kitaoza hiki.
And sure this child, will he have any hair? Oh, this hair will rot then.
Ufahamu kaje?
The know-how came in.
Weka jina la Yesu juu ya kichwa hiki
Put the name of Jesus on top of this head.
na waamuru
And cast,
majipu haya yote yaharibike na yafilie, na ishara zote za kuonyesha kumekuwa majipu,
command all these boils to be destroyed and to die off, and all the signs showing there were any boils, so this child may be healed.
apone huyu mwana. Majipu yalitoweka.
No, okay, the boils disappeared.
Hata leo ni mke wa mtu, hata huwezi kuona alama ya kichwani.
Today she's somebody's wife. You can't see any sign on her head.
Tukazaa mtoto mwingine,
We got another child.
hata akajatoka nje, kangele humo nyumbani,
Before getting out, he was still in the house.
kana wiki mbili humo,
Has 2 weeks in the house.
hapo kwa matiti hapa kulimea jipu namna hii.
Right at where the breast should be. A boil this big grew there. What?
Hili nalo ni lingine.
Oh, this is now different.
Tukarudi kwa kitabu hiki.
We came back to this book.
Hakuna neno lililogumu limshindalo Bwana.
There's nothing so difficult that defeats the Lord.
Ahadi ya Mungu hiyo.
The promise of God.
Weka mkono kwa hilo jipu
Put a hand on top of that boil.
katika jina la Bwana Yesu.
In the name of the Lord Jesus.
Ishara ya uvimbe, ishara ya maumivu itoweke kwa jina la Bwana Yesu.
The sign of a swelling, the sign of any pains, to disappear in the name of the Lord Jesus.
Na Bwana Yesu ufanye njia, ufanye mlango kuhusu uvimbe huu, uponyaji uingie katika jina la Bwana Yesu.
Oh, Jesus, make the way and may open the door about this swelling, healing to come in, in the name of the Lord Jesus.
Kasema amen.
And we said amen.
Naenda kwa kazi ya Injili.
I went to the work for the gospel. When I came back, my wife said, well, that boil, there's no more, it's no more.
Kurudi, mama anasema ile jipu hakuna. Kivipi?
Huh?
Nasema niliona ishara nyeupe.
I said, I saw a white sign.
Ishara nyeupe.
This white sign.
Nilipotia kasindano hivi, usaha ulitoka fu.
When I put a little needle, passed through itself out, just came out.
Mwana ndiye huyo amerudi katiti kake kale kagumu ka kawaida.
There's a child with the normal breast with him.
Hata yule mwenyewe hajui.
Even she doesn't know about it at all.
Tunajua sisi hiyo kazi ya Mungu iliyofanyika.
Which we who know about the work of God and how it was done.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndugu mmoja akawa na ule ugonjwa unaitwa mshipa,
One brother had that disease called hydrocele.
zile sehemu za wazee, zile nzito nzito zile.
Those areas of the elders, those heavy ones.
Zikawa zimefura.
Did lots of swelling.
Unajua ile tunda inaitwa fenesi.
You know that fruit, what do you call it in English? Fancy. You know it? Nobody knows it. Jackfruit, okay.
Sasa likali limefura.
Now it was swollen.
Sasa kufura kule tena hapo juu pakawa na jipu.
Now that swelling again, there was a boil on top of it.
Uvimbe huko tena hapo juu kukamea jipu.
The swelling is there. And on top, a boil grew there.
Oh, tukasema ahadi ya Mungu.
And we say, a promise of God.
Maneno ya kitabu hiki yasiondoke kinywani.
The words of this book should never depart from the mouth.
Ukasema umelogwa, yasiondoke kinywani.
They say you are bewitched. They should not get out of the mouth.
Ndugu, funga macho.
Brother, close your eyes.
Katika jina la Bwana Yesu, uvimbe wote ulio ndani ya mishipa na ngozi na maji yaliyo ndani, ishara ya shetani na ishara nyingine ya shetani iliyo juu.
In the name of the Lord Jesus, the other swelling which is inside the veins and the skin and the liquid in it, the sign of a devil, another sign of the devil on top,
Hizi ni kazi za uongo ili tuogope.
the false work so that we may fear.
Shetani, ondoka na ishara zako kwa jina la Yesu.
Get out the devil with your signs in the name of Jesus.
Lile jipu likatoboka lililokuwa juu, ikawa ndio mlango wa huyu ndugu kupona uvimbe wote mpaka leo.
And that boil burst, which was on top. That was the door then. For that to have the healing from all the swelling even today.
Hallelujah.
Hallelujah.
Elewa na ufahamu yale yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu.
You should know and understand whatever is not possible to the human beings is very possible to God.
Uwe na imani hii. Uwe na imani hii.
You should have that faith.
Mungu ni muumba.
God is a creator.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu ni muumba.
God is a creator.
Mama mmoja amekuja kule kwetu asubuhi.
One lady came to our place in the morning.
Anasema mimi nilikuwa masikini.
She said, I was so poor.
Na la kwanza nilikuja mkutanoni,
And the first thing, I came to the crusade.
nikawa na mwanangu ambaye hupigwa mateke na babake.
I had my child who is normally kicked by his father.
Pigwa kutoka hapa kwenda kule.
He kicked from here to that place.
Ikitoka ule imekuwa mpira nafanya kupigwa mateke.
It was being kicked like a ball around.
Kwa maombi yale, kwa maombi yale, huyo mwana hata leo ndiye anatusaidia nyumbani.
By those prayers, by those prayers, that child is the one who is helping us in the work, at home.
Vita vile viliisha.
Everything is now finished.
Amen.
Amen.
Una lipi ambalo ni gumu?
What is it that is so hard?
Yote yanawezekana kwa Mungu.
Everything is possible to this God.
Usiondoe maneno ya kitabu hiki.
Don't remove the words of this book.
Utafanikiwa na kusitawi sana.
You'll prosper and you'll be established very well.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kufanikiwa na kusitawi sana.
Prosperity and being established very well.
Amen.
Amen.
Huyu ni kazungu huyu, mzungu.
Oh, this is Muzungu.
Pascal mzungu.
Pascal Muzungu.
Juzi ananiambia Mungu amefanya muujiza kwangu.
He told me recently that God has done a miracle to me.
Muujiza gani ndugu?
What miracle, brother?
Asema mimi nikae siku mbili bila kuzini.
He says, I, to stay for 2 days without committing adultery.
Nashangaa kwa Mungu huyu aliye ndani ya mwanzilishi.
It amazes me by this God inside the founder mother.
Je, huo si muujiza huo?
Now, isn't that a miracle?
Mtu huyu halali bila mke wa mtu,
And one cannot sleep without somebody's wife.
halali bila mume wa mtu.
Doesn't sleep without somebody's husband.
Hata ni mama watoto na watoto wake wazuri wenyewe na mzee wake mzuri mwenyewe, lakini hutosheki, huridhiki mpaka mzinzi wako.
I mean, it's a lady with children, has got some beautiful children, and a beautiful husband. But you're never satisfied or not contented until you get your fornicator.
Nikifika hapo wananiacha tena, ni mpaka mzinzi wako.
When I reach there, you leave me alone. But you have to have your fornicator.
Hata leo wateseka kwa hilo neno hilo.
And today you are suffering because of that thing.
Umeacha maneno ya kitabu hiki.
You've forsaken the words of this book.
Kitabu hiki chasema utosheke na mumeo na mkeo.
This book says you should be satisfied with your husband and wife.
Ukiruka hayo, haya unapatwa na magonjwa ambayo hayana dawa hii dunia.
If you skip those things, okay, you get disease without any remedy on this earth.
Hayana dawa kabisa.
There are many remedies at all.
Hata leo nawaona wengine wako humu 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 humu, hawana tumaini la kuishi, wamekata tamaa ya kuishi, maana wana magonjwa hatari, maana wameruka maneno ya kitabu hiki, usizini.
So there are certain men right in here. They don't have any hope to live. They have despair to live. Because they have dangerous diseases. Because they skip the words of this book.
Maneno ya kitabu hiki, usizini.
Words of this book, do not commit adultery.
Haleluya.
Hallelujah.
Maneno ya kitabu hiki, usiwe msharati.
Words of this book should not be a fornicator.
Maneno ya kitabu hiki ukiyaruka haya, haya mwenzangu, ndugu zangu, utaona shida na mashaka yana wewe yasiyo na dawa.
Words of this book. If you check them off, this word, my brethren, you see problems and troubles with you which don't have any remedy.
Ili uje kwa Mungu akusamehe, njoo ukimwambia mimi tangu siku ya leo nimeacha maneno ya kitabu hiki.
For you to come to God to forgive you, come and tell him, I, from this night, I forsaken the words of this book.
Heshimu baba yako na mama yako, siku zako ziwe nyingi.
Honor your father and mother, for your days to be so many.
Si maneno ya babu, ni maneno ya kitabu hiki.
So it's not your grandfather's words, they're the words of this book.
Amen.
Amen.
Ndio kawaambia jana,
So I told you yesterday
yule Esau yule
that Esau,
alikula dengu.
he ate pottage.
Haya, ukipata mume wa dengu,
Now if you get a husband of pottage,
mume ambaye alikula dengu
a husband who ate pottage, and a wife who ate pottage,
na mke naye alikula dengu, hiyo nyumba itakuwa namna gani?
how will that house be?
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Rudia hilo neno mwanzo la jana lile.
Now repeat that word. Book of Genesis.
Siliachi.
I won't leave it.
Halafu turudi pale pale. Nyumba ambayo ni family ya kula dengu na mashaka mpaka kesho.
That house or a family that ate pottage has problems even tomorrow.
Mwanzo 25 kifungu cha 29. Yakobo akapika chakula cha dengu. Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimuita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama, mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza.
Genesis chapter 25, verses 29 to 34. And Jacob sought pottage, and Esau came from the field, and he was faint. And Esau said to Jacob, Feed me, I pray thee, with that same red pottage, for I am faint. Therefore was his name called Edom. And Jacob said, Sell me this day thy birthright. And Esau said, Behold, I am at the point to die, and what profit shall this birthright do to me? And Jacob said, Swear to me this day. And he swore unto him, and he sold his birthright unto Jacob. Then Jacob gave Esau bread and pottage of lentils, and he did eat and drink, and rose up and went his way. Thus Esau despised his birthright.